It's the kids, baby.
Juzi kati hapo alileta taharuki nzito kwa kututambulishia shemela mpya bila kutengua mahusiano ya dingi wa mtoto wake. Dingi wa mtoto wake alipoulizwa na wambea, akasema kwamba hataki kuhusishwa na bidada, aulizwe kuhusu kitoto chao tu cha Shilawadu. Dada yetu je?
Hello?
Gigy the baddest.
Hello?
Gigy mambo.
Hello?
Halo Gigy, mambo vipi?
Sudi eh?
Ndugu yako hapa wa damu kabisa jamani, unatuletea mashemela kila siku wapya.
Unataka nini? Sudi, unataka nini ndugu yangu?
Gigy, nimempigia shemela, nataka niongee naye bana, nimsalimie.
Usikii, yani nakusikia kwa mbali sana.
Nimekucheki, nilikuwa nataka kuongea na shemela mpya.
Shemela gani?
Huyo mpya ule msajili.
Mpya ana field au mpya kwenye box?
Gigy jamani, unatutambulishia kila siku mpya.
Si mwanamke mzuri ukizingua na kwa pembeni wanaume kibao anazaliwa ndo maana.
Moja ikazingua nini mpaka umemweka pembeni?
Moja baba mwanangu jamani, kwani ana tatizo gani? Yeye baba mtoto wangu na yeye kubadilika.
Nyie si mlishapatana nyie mpaka vyumbani mkakutwa?
Mpaka nyumbani.
Ndiyo.
Imefanyaje?
Si mlirudiana tu nyie juzi kati hapo.
Hamna, sijawahi kurudiana, tulivyoachana tuliachana, alikuwa tu kwa ajili kutaka mambo yaendelee kusema sema mtandao.
Kusema sema mtandaoni ndo mpaka nalala kwako usiku.
Kuna mtoto wake, kuna kilala kwangu ndo nini? Kuna mtoto wake. Mimi naenda kwenye show, inabidi abaki na mwanae.
Aha, mimi nilijua kwamba mnapogombana unakuwa unampeleka mtoto kwake.
Hamna mahitaji ya mayo ya kule, mahitaji ya mayo yako kwangu.
Tabu iko pale pale. Kwa hiyo ndo uko na Mo mpya.
Mimi napenda jina la Mo, yaani mtu akiitwa Muhammad, Murad, Mofaya, Monini, mimi naruka naye. Fresh.
Kuna watu wanasema mbona kama Mo huyu hapa mpya anaonekana kama shwaza fulani hivi, kama kapiga kitaulo hivi.
Swaza hao. Afrikasti yule mzungu na Mzaramo. Kwa unavyoona.